Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Ahmed Abdallah, top scorer. Tupiga na story, tunafahamu vipi yaliyojiri katika mpira wetu. Nakwaje bro?
Bwana fresh mwanangu, kama kawa.
Mungu ni mwema sana. Naona Simba wanaendelea na tuite si pre-season, si ni maandalizi. Wameshinda jana dhidi ya Kipanga. Unahisi Simba walichokifanya kucheza michezo ya kirafiki ni sahihi, tofauti labda wangekana kutengeneza timu yao?
Okay, sorry. Naweza kuanza sio? Nafikiri usahihi wa Simba kucheza mechi za kirafiki kwa sasa baada ya mapumziko ya kupisha kalenda ya FIFA unaweza ukawa unatokea katika benchi la ufundi. Mapendekezo haya siku zote yanatolewa na kocha kwa sababu anayatoa akiamini kuna vitu ambavyo anapaswa kuvitazama, licha ya kuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda katika timu za taifa, na ukitazama kwa upande wa Simba kuna wachezaji wamekwenda katika timu ya Taifa Stars, lakini kundi linalobaki ni la wachezaji wengi. Ni kundi ambalo linatoa fursa kwa wachezaji ambao huwa hawapati fursa ya kuanza, wanapata nafasi na kuna vitu ambavyo mwalimu huwa anaviona. Kwa hivyo nafikiri kwa usahihi ambao Juma Mgunda na benchi lake la ufundi wameona wanapaswa kwenda kufanya mechi hizi mbili kabla ya kurejea kwenye ligi kuu, ndio usahihi huo huo ambao naweza nikaupitisha, kwa sababu wao wanaona zaidi kile wanachokihitaji kuliko mimi ama wewe.
Tumeona katika michezo hiyo Simba ni safu yao ulinzi ya ushambuliaji imeonekana ni hatari baada ya kufunga goli idadi ya goli nyingi. Nafikiri ni wamefunga idadi ya goli 4 katika michezo miwili aliyocheza. Unaamini safu yao ni nzuri na ni hatari kuelekea katika ligi kuu na mashindano ya kimataifa?
Nafikiri kuhusiana na swala la safu ya ushambuliaji ya Simba ilikuwa ni swala la muda, sababu ukitazama aina ya wachezaji ambao waliwasajili wakiwa na uwiano kama sio wastani mzuri wa magoli huko walipotoka, na ndio kitu ambacho kilipelekea kupata nafasi ya kujiunga na Simba. Sasa kumekuwa kuna muda mfupi sana kutoka wao kufika katika timu ya Simba, wakapata pre-season na baadaye kuanza msimu ambao umekuwa ni mchanga, bado hatujaona mechi za kutosha, na kwa bahati nzuri au mbaya zinakuja break kama hizi. Nafikiri ni vitu ambavyo vilitegemewa kuonekana kwa baadhi ya wachezaji. Ukimzungumzia kama Piri ameonyesha uwezo wake kuanzia ligi kuu. Mtu kama Augustine Okrah yeye ni mtu ambaye ana potential kubwa, watu wamesimuliwa sana kuhusiana na yeye. Kilichobaki ilikuwa ni kuperform akionekana akiwa mbele ya macho ya Tanzania. Nafikiri hiyo inaenda kumjengea confidence, inamjengea ule uimara wa kutaka kutetea nafasi yake uwanjani, kujaribu kutetea nafasi yake mbele ya mahitaji ya kocha wake na kikosi kizima cha Simba pamoja na wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi hiyo ya safu ya ushambuliaji ya Simba.
Sawa. Ilikuwa ni wiki ya matukio kwa upande wa klabu ya Simba, naweza nikasema hivyo. Katika mchezo dhidi ya Malindi kulitokea sintofahamu kati ya Augustine Okrah na dhidi ya Dejan. Walionekana kurushiana maneno, lakini baadaye tukaona Dejan ameondoka, na kuondoka kwake kuna dai kwamba kuna vitu kwenye mkataba havijakaa sawa. Una nini la kusema katika issue ya mikataba hususan kwenye vilabu vyetu, lakini pia kwa Dejan alichokifanya kuondoka, niko sawa kuondoka pasipo kuwataarifu uongozi zaidi ya mashabiki kwenye Instagram?
Wakati tukio hili latokea, baada ya kufanyiwa mabadiliko, kila mtu alipokea kivyake, lakini kile ambacho nilikisema, matukio haya yanatokea mara nyingi sana, tena sio wakati wa mabadiliko tu, wakati wapo uwanjani watu. Yameshatokea mengi barani Ulaya, Afrika, kote duniani. Damu inachemka wachezaji hao wanapokuwa uwanjani. Yanapotokea hali ile ya kutokuelewana, hakuna namna unaweza ukamshauri mtu bwana, kwa wakati huu mwambie tu mwenzako kwa upole. Sasa kwa hili la Dejan nilichukulia ni la kawaida kwa sababu yanatokea, ila shida ilikuwa yeye mwenyewe kama mwanadamu. Yeye ni binadamu, unajua siku zote anacheza mpira, ameajiriwa, ana mahitaji yake yeye kama mchezaji na kama binadamu pia. Sasa yale ni makubaliano kati yake na Simba, ndicho ambacho tulikuwa tukifahamu. Sasa kile ambacho amekuja kukitoa kama reaction na kupost kwamba amevunja mkataba kutokana na Simba kushindwa kukidhi yale makubaliano ya kimkataba, ndio yakaanza kuweka maswali mengine. Sasa kumbe kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea, na kwa sababu yeye ni binadamu alishindwa kujizuia na akaamua sasa kuvitoa hadharani, ndio kugombana na wachezaji wenzake, kutokuwa na maelewano mazuri, pengine kujitenga wakati mwingine na vitu kama hivyo. Sasa haihalalishi kuwa amefanya kitu sahihi. It's very unprofessional.
Hata siku moja. Wewe fuatilia, utasikia mchezaji Ulaya huko amegombana kwenye mazoezi na vitu kama hivyo, lakini hawezi akaenda kwenye official page yake akaandika bwana, mimi nimevunja mkataba na Chelsea. Hawajafikia yale makubaliano, hawajakidhi vile vigezo ambavyo tulikubaliana. Sijui umenielewa. Haya ni mambo ambayo yanafanyika kwa watu wawili ama kwa taasisi na mtu. Ni makubaliano ya pande mbili. Kama ambavyo ulisajiliwa ndivyo ambavyo unatakiwa kuondoka. Si mlikaa chini mkazungumza, hata kama sio wewe una wawakilishi wako, si ndio maana yake? Kwa hivyo alipaswa kufuata taratibu zote za yeye kuvunja mkataba kama ambavyo alifuata taratibu zote wakati anajiunga na Simba. Kwa hivyo sio kitu cha kukiiga katika profession ya football, lakini sio kitu kizuri kibinadamu ambacho kinapaswa kumtokea mchezaji. Kwenye mikataba kuna makubaliano mengi sana. Inategemea na matakwa ya mchezaji husika. Kuna wachezaji wanafikia hatua mpaka wanakubaliana na vilabu idadi ya dakika za kucheza uwanjani. Sasa kama mimi nimekubaliana na wewe nitacheza dakika kadhaa, lakini toka nimefika hapa unaendelea kuniweka bench, siku zinaingia siku zinatoka, nina kila sababu ya kuhoji, lakini sio kuvunja mkataba. Kwa hivyo inawezekana ni mambo makubwa kwa vipimo vyake ambayo aliyaona kwamba mimi siwezi tena kuendelea kufanya kazi na Simba. Narudia tena, haihalalishi kuwa alichokifanya ni sahihi. Very unprofessional.
Sasa kuzuiliwa kwenye nyumba ama kutolewa vitu vyake nje na ni moja sababu imechangia na yeye kuamini kwamba nilipokuwepo sio sehemu sahihi.
Ni changamoto kwa katika soka la Afrika kuna matatizo mengi sana. Sasa kwa mtu kama Dejan kukutana na vitu kama vile inaweza ikawa ni mara ya kwanza, hajawahi kukutana navyo. Yeye sio mzoefu wa soka hili. Kuna mchezaji anaweza kuambia matatizo aliyokutana nayo ambayo pengine yalisababishwa na timu yake yangeweza kuepukika, wewe mwenyewe ukashangaa, lakini bado anaweza akaendelea kubaki katika timu. Kwa hivyo kwa wenzetu ambao wamepiga hatua na huwa na sita kidogo kuita wenzetu kwa sababu wako mbali sana, ili wawe wenzetu inabidi tuwakaribie ama tuwafikie kabisa. Haya mambo hayakubaliki. Kama kweli imetokea, kama kuna vitu kama hivi, ni vitu ambavyo havifikiriki na haviingii akilini kama vinaweza kutokea kwa taasisi kubwa kama ile. Kwa hivyo nafikiri haya yote ambayo amekutana nao Dejan ni mageni sana kwake, na sijui kama ana mpango wa kuendelea kubaki Afrika. Habari mbaya ni kwamba kama ameikwepa changamoto hii, atakutana na changamoto nyingine akienda katika klabu nyingine. Kama anataka kurudi pengine Ulaya na kwingineko huko, pengine inaweza ikawa mambo mazuri kuliko hapa.
Sawa. Watu wanasema Dejan ni saa 9 ama saa 8 mchana ndio aliposti taarifa ile. Simba akakaa kimya. Baada ya mechi yao Barbara akaposti taarifa kwamba watampeleka sehemu ya sheria kwa sababu amekiuka naye makubaliano, kwa maana ya amevunja mkataba tofauti na walivyokubaliana. Uliona Simba walipaswa kutoa ile taarifa ama nao walipaswa tu kukaa kimya kuacha tu mambo mengine yaendelee?
Nafikiri walipaswa kuzungumza, walipaswa kusema, na wamefanya sahihi kabisa. Katika shughuli hizi za makubaliano ya kikazi, kuna wakati huwa mnavutiana timing, kwamba kuna mazingira wewe utanitengenezea, kwangu mimi atakuwa rahisi sana kumalizana na wewe, kwa sababu tu hujakidhi, pengine sipati kile ninachokihitaji kutoka kwako, kwa maana ile kazi unaoifanya, sijui unanielewa. Kwa hivyo mazingira ambayo Dejan ameyaleta kwa klabu ya Simba ni rahisi sana Simba kuto kuingia gharama yoyote, kwa sababu yeye mwenyewe ndo ameamua kuvunja mkataba. Kumbuka hilo, Simba haijamvunjia mkataba Dejan. Dejan mwenyewe anataka kuvunja mkataba. Sasa katika hili, kwa mikataba mingi, Dejan hawezi kupata stahiki yoyote katika hili. Simba angetaka kuvunja mkataba kwa sababu vipengele vipo pale, inawezekana. Kama kulikuwa kuna makubaliano sasa katika mkataba huu kwamba ikifika mahali hamjakidhi pengine yale matakwa ya mkataba, mimi nina nafasi ya kuvunja. Sasa hilo ni jambo lingine, ina maana Dejan anaweza kaa katika nafasi sahihi, lakini Simba wana kila sababu ya kuendelea kuilinda image yao, kwa sababu alichokifanya Dejan moja kwa moja kinakwenda kuichafua taasisi ya Simba. Inaleta maswali mengi kwa mashabiki na wapenzi wa soka, I mean, na wapenzi wa michezo pia, kwamba inawezekana kuna matatizo makubwa sana na yameshindikana na viongozi wameshindwa kuyatatua, si umeelewa? Kwa hivyo walikuwa wana kila sababu ya kureact na wamereact katika njia ambayo ni sahihi, kwa sababu Dejan amereact hadharani na Na Simba nao wamepaswa kufanya hivyo na ndicho walichokifanya.